Tunaenda kuangalia zao bora la nazi. Zao hili inawezekana tunafahamu faida zake nyingi, lakini bado hatujajua ni kwa kiwango gani kinatusaidia katika miili yetu. Zao hili la nazi linapatikana likiwa na faida nyingi. Kwanza tukianza majani yake yanatutengenezea mafagio, chelewa. Nadhani hizo tunaelewa vizuri. Pia mti wake unatengenezea mbao kwa ajili ya furniture mbalimbali, lakini hebu tuangalie ile tunda lake. Leo tutaenda kujifunza kuhusu tunda lake. Bila kusahau mizizi yake, inagisiwa kwamba mizizi yake inasaidia katika kuongeza damu. Na katika yote tunda lake ni zaidi, maana linatoa mafuta, linatoa maji na linatoa virutubisho vingi vya wanga katika tunda hilo. Tukianza na mafuta yake. Kuna aina mbili kuu za mafuta. Mafuta yenye hasara kidogo na mafuta ambayo yana hasara kubwa katika maisha yetu ya kila siku, yaani yenye lehemu au cholesterol kubwa. Na mafuta haya yenye kiwango kikubwa cha cholesterol ni mafuta ya wanyama. Lakini mafuta ya mimea huwa yanasadikika kwamba yana kiwango kidogo sana cha cholesterol, ambayo ni pamoja na mafuta yatokanayo na nazi. Mafuta haya kwa watu wa dada, najua wengi wanapendelea kupaka tu kwenye nywele, lakini tumesahau pia mafuta haya tunaweza tukayapikia kupunguza mambo mengi yanayotokana na magonjwa ya shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, ambayo pia yanasababishwa na mafuta mabaya ambayo tunatumia yenye lehemu nyingi ambayo tunatumia kutokea viwandani. Mafuta haya ni mazuri tu na sana kama yataweza kutumika wakati yakiwa yametoka katika hali yake ya asili bila kutakaswa kupitia viwandani. Kwa mafuta haya yana kazi nyingi. Tukianza kwanza, yana kiwango kikubwa cha antioxidant. Katika misuli yetu tunahitaji vitu ambavyo tunasema ni antioxidant. Kwa ajili gani? Katika miili yetu kuna radikali mbalimbali ambazo zinatengenezwa, na radikali hizi huwa zinadhoofisha misuli na pia mishipa yetu. Kwa katika kuondoa kiwango cha radikali tunahitaji kitu ambacho kinaitwa antioxidant, lakini nazi inatupatia kiwango kikubwa cha antioxidant. Ndio maana watu wengi hasa wa Philippines, tunaona wa Philippines wana ngozi nzuri na pia za kitoto na hawazeeki mapema. Ni kwa sababu gani? Wanatumia zao hili la nazi, chakula, kupaka, yani vitu vingi wanatumia kwa zao hili la nazi. Kwa hiyo kinasaidia kwamba antioxidant hii inasaidia wasizeeke mapema, kwa misuli yao isilegee mapema na kuwa na ngozi nyororo pia. Lakini zao hili la nazi kama nilivyosema mwanzoni, huwa linasaidia kwa sababu lina cholesterol ndogo, linapunguza matatizo ya nini? Ya moyo, kwa sababu ina kiwango kidogo cha lehemu. Kwa matatizo haya yanakuwa yamepungua kiasi kikubwa kuliko tungetumia mafuta ya kawaida. Pia nazi inatusaidia sana katika kuongeza vitamin, uwezo wa vitamini kufanya kazi katika miili yetu. Na hii inakifanya tupate kinga dhidi ya hepatitis C, ambapo tunajua sasa hivi magonjwa ya ini yamekuwa kwa kiwango kikubwa, lakini jinsi tunavyotumia zao hili la nazi, tunda lake linatusaidia kupata nutrients ambazo virutubisho ambavyo vitatusaidia sisi kuweza kujikinga dhidi ya hepatitis C. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo nimejifunza sana katika zao hili, nadhani na wewe utalipenda na kulitumia kama chakula, kwa sababu ina kiwango kikubwa cha wanga, kama mafuta kwa sababu ina kiwango kidogo cha cholesterol, na kama tunda zuri lenye maji mazuri ambayo unaweza kusaidia ukanywa kama dafu, ambayo itawasaidia watu wengi kwenye mazingira ya joto na mazingira mengine ili kuweza kupata kinywaji murua.